Katika kikao na wafanyakazi wa idara zilizo chini ya ofisi yake kisiwani Pemba mara baada ya kuzitembelea idara hizo Gombani Chake Chake. Amesema ni wajibu wa kila mtumishi wa umma kufanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria na kuacha kufanya kazi kwa mazoea, kwani serikali ya awamu ya nane inakusudia kutoa huduma kwa jamii bila ya kuwepo kwa urasimu wa aina yoyote.
Ningeomba na kila mtu aone hivyo hivyo kwamba hatekelezi jukumu la Othman Masoud wala la makamu wa kwanza wa rais kwa maana ya, lakini anatekeleza jukumu la ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, kitu ambacho kipo kwa mujibu wa katiba, na ni wajibu kufacilitate, kuhakikisha kwamba limefanikiwa. Kwa hivyo juhudi zetu zote, maarifa yetu yote, uwezo wetu wote tuuelekeze katika kufanikisha jambo hilo, kwa sababu sote ni wajibu wetu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Mheshimiwa Othman amesema katika kuafikia malengo hayo ni lazima wafanyakazi kuongeza ubunifu kupitia taaluma zao na kuyatangaza mambo yanayofanya kwa kuandaa vipindi katika vyombo vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Khadija Khamis Rajabu amesema ofisi inaendelea kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali zinazowakabili ofisi hiyo ili malengo yaliyojiwekea yaweze kufikiwa kwa wakati.
Changamoto zote ambazo zipo za usafiri, wafanyakazi na mambo mengine tunaendelea kuyatatua taratibu, lakini pia tumeyaweka kwenye mipango ya bajeti tunayokwenda nayo ya mwaka 2021/22. Tutatatua taratibu, lakini kwa kasi, maana taratibu kulingana na fedha zitakavyokuwa zinaingizwa, na yale ambayo yatakuwa hayahitaji fedha basi tunakwenda nayo kwa kasi katika kuyatatua.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Khalfan.